Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku hii hapa nzuri kabisa ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti yetu yaliyo ambayo yajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Bila kupoteza muda nianze kukuletea sasa moja kwa moja vichwa vya habari, nikianza na gazeti letu hili hapa la Uhuru. Wanakwambia serikali ya mjibu Nape yasema steel gauge joga ipo kwenye ilani, yaomba Rais Magufuli aunge mkono. Pia nakwambia hapa Mwinyi Kikwete wamwaga mzee Mtopa. Pia nakwambia Rais Dr. Magufuli amwagia sifa EAC. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia wanaume nao waibuka kwa Makonda. TRA ya kusanya shilingi trilioni 11.78. Hapa nakwambia Lwandamina arejea ZESCO. Hapa pia nakwambia bibi wa miaka 75 auawa kikatili. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Lwandamina arejea ZESCO, Msajigwa kuongoza jahazi leo. Pia nakwambia tutaendelea kufungia nyimbo Dr. Mwakyembe. Pia nakwambia Simba ya walaza njaa nyota Mtibwa. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma hizi hapo, mpenzi mtazamaji. Nikamate Nipashe. Nipashe wenyewe anakuambia wabunge viongozi wa dini watajwa kutelekeza watoto. Askari JWTZ mbaroni vifo vya watu wawili. Ukurasa wa 21 inapatikana hiyo hapo habari. Pia anakuambia wanaume washtaki wake kwa Makonda. Kova kortini utoaji kontena. Ukurasa wa 3 unakutana hiyo hapo habari. Pia anakuambia Yanga Singida vita visasi taifa. Ukurasa wa 32 pia inapatikana hiyo hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Yanga pamoja na Singida ni vita visasi taifa. Pia nakwambia Lwandamina Prime wasema pointi 3 leo. Alafu nakwambia Simba sasa haponi mtu. Hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati Raia Mwema sasa wanakuambia Magufuli pamoja na maaskofu nani alimfuata nani? Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapa habari. Juu hapa nakwambia Winnie Bibi Titi na mfumo dume. Alafu nakwambia wasanii wa filamu wamejipigania bila msaada wa serikali. Ukurasa wa 21 inapatikana hiyo hapa habari. Hapa nakwambia Mrisho Gambo amsha dude la Lema Arusha. Mkuu wa mkoa asema Lema ni rafiki yake, ukumbi walipuka kwa vifijo na nderemo, ni rafiki lakini usigana kila mara. Pia nakwambia kumuita Magufuli dikteta ni kumuonea. Ukurasa wa 21 inapatikana hiyo hapa habari. Hapa nakwambia mipango mbioni kukarabati uwanja wa ndege Iringa. Pia nakwambia tutafute vyeti vya kuzaliwa vya marehemu babu zetu. Alafu nakwambia barua za wazi kwa Profesa Kitila Mkumbo. Ukurasa wa 26 habari hapo unaweza kuikuta katika gazeti hili hapa Raia Mwema. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma nakwambia ligi kuu bara imefikia patamu, China Marekani zinapoumana kibeberu, tusibung'ae kusubiri kuchumbiwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Moja kwa moja sasa ni kamati Tanzania Daima, ile hapa sauti ya watu wanakuambia hatarini, waliotelekezwa wachafua vigogo. Pia nakwambia wataja viongozi wa dini, wanasiasa, wafanyabiashara, waziri aonya.
Umeona? Pia hapa nakwambia hapa tunajenga juu ya mchanga tumekosa akili. Ukurasa wa 9 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia maandamano ya Mange Kimambi ya mponza mfanyabiashara. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapa habari. Pia nakwambia mtoto wa Kova kortini kwa kuhujumu uchumi. Pia nakwambia chanjo ya saratani kuokoa wasichana 600,000. Pia nakwambia vigogo Simba roho juu. Ukigeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia vigogo Simba roho juu, ni vita ya kisasi leo. Okwi aivutia kasi rekodi ya Tambwe pamoja na Kiza. Ukurasa wa 23 inapatikana hiyo hapa habari. Kwa juu hapa nakwambia Mbosso ipo siku watanielewa tu. Ukurasa wa 21 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti lako ili hapa la Tanzania Daima. Nikamate sasa Mtanzania wanakuambia Nape aliamsha dude, serikali ya mjibu hoja ya Steg Goji, ilani ya CCM yapigilia msumari marufuku maandamano, msajili apewa meno. Ukurasa wa 4 unakuta hiyo hapa habari, anakuambia mtu na mkewe wakutana kwa Makonda, Lowassa azuliwa jambo. Alafu anakuambia mpenzi wa Nondo kutoa ushahidi mahakamani. Ukurasa wa 2 habari hapo unaweza kuikuta hapo, anakuambia chanzo cha moto bungeni chatajwa. Pia ukurasa wa 2 habari hapo inapatikana, wanakuambia Yanga ya saka kisasi kwa Singida United leo. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Masogange akwepa kwenda jela. Ukurasa wa 21 pia nakwambia Yanga ya saka kisasi kwa Singida United leo, Simba yaivulia kofia Mtibwa. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji, sio gazeti jingine, ni Mtanzania. Nikamate gazeti jingine sasa moja kwa moja ni gazeti la Mwananchi. Wananchi hapo wanakuambia mjadala muungano wa Mkwaza Majaliwa. Ni baada ya wabunge wa Zanzibar kuamua kuhususia vikao juzi. Hoja ya Nape yamwekea pabaya waziri wa nishati na madini acharuka. Vimbwanga vyaibuka kwa Makonda. Ndugu wataka aliyezua paa kisa mkewe kuzaa watoto wa kike apimwa akili. Pia nakwambia Jika waeleza madhara ya foleni kwa uchumi. Pia nakwambia serikali kumpeleka mpenzi wa Nondo kuitolea ushahidi. Alafu nakwambia hapa TRA ya kusanya shilingi trilioni 11 kwa miezi 9. Ukurasa wa 2 habari hapo unaweza kuikuta. Afu kwa juu hapa nakwambia kwa nini mzee Mandela hakumsamehe Winnie hadi anaingia kaburini. Alafu pia nakwambia Tundu Lissu sasa kufanyiwa upasuaji mwingine ni wa 20. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Lwandamina aitosa Yanga, azua Zesco, Mfaransa aongeza dozi Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za michezo za nyuma hizi hapo. Sasa nikamate gazeti mpenzi mtazamaji la Udaku. Sio gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Risasi. Wanakuambia wanawake kibao waliotelekezwa watoto watinga kwa Makonda, aibu ya karne. Wanakuambia waliodai kuzaa na Kiba Diamond wazua gumzo, vigogo viwembe, matumbo joto. Joyce Kiria amwaibisha mume wake. Pia anakuambia Wastara atoboa siri kuachika ndoa tatu. Ukiligoza kwa nyuma gazeti la Risasi wanakuambia injinia aliyefungiwa ndani miaka 3 balaa upya. Wanakuambia mwanaye akimbilia polisi hadi hali sasa ni tete. Pia nakwambia mastaa wasusia makaburi ya Recho kuambiana. Pia nakwambia Diana aliolewa tena Maya anaandamana. Diana akiolewa tena Maya anaandamana. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi. Sasa nikamate magazeti ya michezo, nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Dimba. Gazeti la Dimba hapa wanakuambia Lwandamina abwaga Manyanga Yanga Sport Club, viongozi wapata kigugumizi, Pluijm watajwa kurithi mikoba. Alafu nakwambia Boko amwagiwa minoti Moro, Simba itachapa mwanzo mwisho. Umeona hapa nakwambia Yanga Singida mechi ya kisasi, winga Yanga aitwa kwa Makonda. Umeona? Alafu nakwambia hapa Shamford azua balaa Man United. Ukiligoza kwa nyuma bingwa Dimba ila hapo nakwambia champion kumenoga balaa, kitaeleweka tu. Zidane anakwambia Zidane liwalo na liwe tu, Oliver kuamua michezo. Alafu nakwambia Spurs yampa Kane bao la Eriksen. Umeona hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji. Ni gazeti la michezo hilo.
Ambalo linakamilisha magazeti ya leo siku ya Jumatano kabisa hapa nzuri ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa mbalimbali, ukianzia na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram unatufuatilia utatupata kwa jina la Mkatavi TV. Pia hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatano njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.